Sabrina, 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 Sabrina. Moyo kageuza bongo movie, kaweka waidi muone, kuonja adha ya tabu imebidi, kikombe hiki akinywe, usikate tamaa, amini kuna kesho, pambana, adui hatoki mbali. Sabrina, kikulacho lazima ni chako.
Mambo gani sasa umeyafanya? Eh? Mimi nimekwambiaje? Kama tusimpeleke kwa mganga, tupeleke nyumbani kwa bibi yake kijijini.
Sasa tutampeleka wapi mume wangu? Hivi angalia sisi tuna nguvu tumeshindwa, wazee wale kijijini watamweza huyo?
Kwani wasimweza kati mtoto wao?
Uganga kazi jamani, we uganga kazi. Uganga kazi mwanangu, we uganga kazi. Hey, uganga kazi jamani, we uganga kazi. Uganga kazi jamani, we uganga kazi. Hey, uganga kazi mwanangu, we uganga kazi, we uganga.
Sasa nimekwambia tusimlete kwa mganga. Unaona matatizo yake kama haya sasa.
Uganga kazi jamani, we uganga kazi.
Mtu anazidi kuchanganyikiwa.
Uganga kazi jamani, we uganga kazi.
Mambo gani sasa?
Himini, himini, himini.
Sasa nimekuwa tumpeleke kwa bibi yake kijijini. Wewe unasema tumlete kwa mganga.
Imba, mume wangu imba basi.
Nimbe nini?
Hata kidogo. Uganga kazi jamani, we uganga kazi.
Mganga kazi.
Hey,
Wewe umeniambia.
Swaiba. Maringo Swaiba.
Swaiba, alaikum salamu.
Asalamu alaikum. Habari yako kaka?
Kimtindo tu, utafanyaje?
Ndio Swaiba, nakuona upo katika dimbwi la mawazo. Unatafakari katika kichwa chako, una mambo mengi kichwani mwako. Nini tatizo Swaiba?
Swaiba, lazima niwe na mawazo. Umri huu kweli mimi wa kukaa kwa dada, kwa shemeji na kwa kakaangu, eh? Sio kitu ya kupendeza Swaiba.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Uko sahihi
Mimi sasa hivi natakiwa niwe na familia yangu, niwe na watoto wangu.
sahihi kabisa.
Ona mandevu yamejaa kama ufikiri kiwanja cha Rupaso bwana.
Sahihi kabisa unachokiongea. Ila shaka ondoa Swaiba wangu. Mimi sipendi nikuone katika hali ambayo kama hiyo, unakuwa huna furaha, una majozi, una mahuzuni na mazonge mengi matafrani kichwani. Lakini mimi Swaiba yako au mimi kama Swaiba wangu wewe, najitahidi ninavyoweza vyote ninavyofanya ili nikusaidie uondoke na huo mtihani.
Swaiba, unatakiwa ujue unaamka asubuhi unaenda wapi. Sio unaamka asubuhi tu umekaraga umekalia tu politiki mpaka usiku unafika tu umekalia politiki.
Sahihi kabisa unachokiongea, ila shaka ondoa Swaiba wangu. Mimi sipendi nikuone katika hali ambayo kama hiyo, unakuwa huna furaha, una majozi, una mahuzuni na mazonge mengi matafrani kichwani. Lakini mimi Swaiba yako au mimi kama Swaiba wangu wewe, najitahidi ninavyoweza vyote ninavyofanya ili nikusaidie uondoke na huo mtihani.
Lakini sasa Swaiba, unatakiwa mtu usimpe samaki, umupe ndoano akavue. Hayo ndio maisha. Maana ukinipa samaki nitamula atakwisha. Lakini ukinipa ndoano nitakwenda kwenye baharini kwenda kuvua.
Uko sahihi unachokiongea. Uko sahihi unachokiongea. Lakini kumbuka hata ule mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa siku zote jambo huanzia chini likija juu. Umeona? Sasa hivi ninachokifanya mimi, Nitafanya nikupe sehemu ambayo wewe itakupa utulivu wa nafsi, utakaa pale ukatafakari, kwa sababu akili ikitulia unaweza kufikiria nini cha kufanya. Lakini sasa kama sasa hivi unakuta huna sehemu kukaa maalum, lazima akili itakuwa haiko sawa.
Fanya hivyo swaiba wangu.
Swaiba, usijali, shaka ondoa, kila kitu kitakaa sawa,
Sawa. Sawa, mimi nitashukuru.
kila kitu kitakaa sawa. Naomba kuwa na amani, uwe na furaha na usiwe mnyonge mnyonge.
Nitashukuru sana.
Nimekwambia mimi.
Mpaka akifanikiwa ndio unyonge unaweza ukapungua.
Sasa binti yangu, hii mboga mpaka sasa hivi haijaiva. Kweli utakula sana.
Eh, wewe tulia bwana. Subiri kauke, kwani haraka gani?
Na unajua saa 10 naingia kazini.
Sasa kwani ukienda huko kazini ukirudi hapa auli au chakula kitakuwa kimemwagika?
Hivi Sharifa, binti wa Kiafrika anakaa na baba yake akiwa amevaa mavazi kama hayo?
Kwani nikivaa nguo wewe unatoboka macho? Wewe kama ushazoea kuvaa hizo nguo zako ndefu ndefu kama vile sijui kitu gani, ni wewe si mimi.
Sharifa, hivi mtoto, mbona umekuwa tofauti? Unakuwa ni mtu wa design hii, unakuwa blue, unakuwa njano. Tatizo liko wapi binti yangu? Nikisema kwamba umeanza uhusiano nitakuwa kama nakutukana binti yangu, lakini sikuelewi kwa nini unakuwa una maisha haya, unanijibu kama unavyojisikia.
Yuko wapi? Yuko wapi sasa?
Semeni.
Sio ndio rafiki yako hiyo?
Wewe tumuite sasa, mbona unakuwa mkali?
Hapa leo nakwambia stoki mpaka nimuone. Yaani ama cha kuniambia chochote kile hapa. Ama zake ama zangu. Mimi ndio nakwambia sasa.
Sasa Mungu, tumeshafika, kelele za nini? Si unyamaze.
Si ndio huyo rafiki yako? Si ndio shoga yako?
Tulia basi tumuite.
Haya muite. Mwite, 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 mwite atoke. Muite atoke mpaka nimuone leo.
Shoga yangu. Shemeji yako wewe.
Yaani leo hapa unitoe mimi hapa nakwambia.
Tulie ndo tulie, mji wa wenyewe huu.
Hapa mpaka kieleweke unajua. Hapa mpaka pachimbike hapa. Unajifanya mjanja sana.
Tulia basi.
Afu wewe
Eh, shoga yangu uko wapi? Niko kwako hapa mlangoni, hata sikuoni.
mwambie afanye haraka hapa namsubiri. Ah, kwenda mambo ya ajabu ajabu bwana.
Haya, poa. Anakuja. Wewe si utulie basi, anakuja.
Rafiki yako, rafiki yako, shoga yangu, shoga yako. Nishakwambia tena mambo ya mashoga. Mashoga sio watu wazuri.
Kwani mimi nilijua?
Eh, nishakwambia siku zote lakini hutaki kunielewa wewe.
Haya mapenzi yako hivi, mana mwenzenu yananikaba. Ah, haya mahaba yalivyonzidi, nahisi huyu dada katokea Tanga, napewa mara tatu kama dawa, kama dawa, mpaka ubwabwa naita uwawa, na vimbo vyetu vipo sawa sawa, mkimwita bosi mindo yake chawa, ah, ananijulia namjulia.
Malingo, mbona unashangaa hivyo vipi?
Lazima nishangae bwana, unakaa na baba na mama au na nani?
Naishi mwenyewe hapa Malingo.
Ah, wewe.
Sasa mimi nitaishi na nani? Naishi mwenyewe, ndio maana nimekuchukua huko ili nikulete hapa, ili niondoe hiyo hofu ambayo uko nayo.
Au kuna mtu amekujengea nini afu yakaondoka ndio kaniaminisha?
Hakuna, mimi nimejenga mwenyewe, wala tu usiwe na hofu, ondoa shaka.
Ah, kaharufu kako bwana kananivutia.
Malingo, siwe hivyo, unakuwa kama mshamba na wewe.
Ya lazima uogope mwanamke kama hivi. Wanawake wengine sasa hivi wako kwenye mastarehe huko. Wewe nyumba unasema ya kwako. Na hajaacha mama, hajaacha baba.
Malingo, mimi nafikiria ya kesho, sio ya leo.
Kweli eh?
Hauna hofu sasa hivi?
Kidogo kidogo inaondoka.
Hiyo ondoke yote, mimi sitaki kidogo kidogo bwana. Kwa sasa hivi unatakiwa uenjoy maisha na mimi. Mjengo ndo kama huu, tule raha.
Kweli?
Wala hata usijali. Mimi hapa siishi na mtu.
Yaani shida zote zote, mambo yote siku siku zote ni wewe tu. Kwa nini?
Si huyo hapa anakuja, si huyo.
Kwa nini?
Mbona unajua kwangu makelele?
Shogangu vipi?
Safi.
Mzima.
Maana nimekuja nasikia makelele, nipo mtaa pili huko makelele. Vipi?
Ndio hivyo shoga yangu, muda tu tumekusubiria muda mrefu. Ulienda wapi leo?
Sijakuelewa. Maana umenipigia simu nasikia makelele tu, afu makelele yenyewe kumbe uwanjani kwangu. Hivi kweli?
Naomba nisikilize. Tena sikilize kwa makini kabisa. Huyu si shoga yako? Tena wa mjicho. Mnaambizana hivyo huyo wa mjicho. Sasa naomba niambie, unataka kumpeleka wapi huyu?
Wewe si mke?
Ni mke wangu ndio maana nimeleta kwako wewe.
Kwa hiyo hajakwambia nini kilichowaleta hapa au?
Ndio nimekuja wote wewe na yeye nimeunganisha. Mniambie mnataka kwenda wapi au nataka kumpeleka wapi huyu?
Maria, mume wako umemwambia nini mpaka mmefika hapa?
Eti yule mtoto nani yule Shufaa, yule mtoto wangu, mtoto wa kakaangu. Kamweleza vile kama alivyokuwa anakuambiaga wewe.
Kwa hiyo sasa naye kaja kufanya nini?
Aha.
Chezeni nikwambieni. Naona nyie hamjajipanga. Nendeni kwenu mkajipange, mrudi tena na maswali mazuri.
Shoga yangu sema hivyo wanaume si unaelewa hivyo.
Maria, hapa ni nyumbani kwangu. Maana naona mmekuja kiubabe, nipo huko nasikia kelele zenu mpaka najiuliza kuna nini huko?
Karibu pita. Ngoja tufunge mlango maana Tandale hii.
Jamani, poleni.
Aya, asante. Karibu mwanangu. Za huko.
Salama, sijui nyinyi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, mimi nimekuja. Nadhani unifahamu.
Sikufahamu mwanangu.
Mimi ni shoga yake Semeni.
Semeni yule ambaye ni wifi yangu?
Huyo huyo.
Karibu.
Huwa anasafiri safiri ndio maana anakuwa kama unioni. Sasa mimi nimekuja hapa na jambo nataka kukwambia. Semeni ni mtu mbaya sana.
Ubaya wake nini sasa mwanangu? Maana Semeni unajua ni wifi yangu. Marehemu mume wangu mimi na Semeni baba mmoja mama mmoja. Asa ubaya wake nini mwanangu?
Na ndio maana nikakwambia ni mtu mbaya kwa sababu mimi namfahamu Semeni. Nataka umhamishe pale anapoishi Semeni.
Naanzaje kumhamisha na kati ule ni wifi yangu?
Sasa huyo mume wako ambaye unasema ni marehemu hajafa.
Mume wangu mimi hajakufa. We mtoto. Hivi unajua uchungu wa kufiwa wewe? Eh? Ushai kufiwa wewe? Umeshai kufiwa na wazazi? Ushai kufiwa na mume? Mume wangu mimi hajafariki, mume wangu yuko wapi? Au mmekaa tu na Semeni, mmeamua leo mje kuniumiza kitu gani? Maana leo Semeni anakuambia mambo ya Sabrina, leo wewe rafiki yake umekuja unaniambia habari za mume wangu hajafariki. Ni kweli unaniambia kitu hiko?
Mimi namfahamu Semeni vizuri tu.
Nitaamini vipi kama Semeni amemtoa kikoni?
Hakumuua.
Kumbe
anaye na kuna mahali amemweka.
Sabrina, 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 Sabrina. Moyo kageuza bongo movie, kaweka waidi muone, kuonja adha tabu imebidi, kikombe hiki akinywe, usikate tamaa, amini kuna kesho, pambana, adui hatoki mbali. Sabrina, kikulacho lazima ni chako. Kama mji unapondwa mawe Madina, sembuse wewe Sabrina, kisa hatujui, shida hatujui, sababu hatujui, nini sasa hatujui, adui hatoki mbali. Sabrina, kikulacho lazima ni chako. Kama mji unapondwa mawe Madina, sembuse wewe Sabrina, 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 Sabrina,